Yapo madhara makubwa yanayotokea wanafunzi wanapokosa chakula shuleni, ikiwa ni pamoja na kukabiliwa na njaa, kukosekana kwa usikivu wakati wa ujifunzaji, mahudhurio hafifu, utoro wa rejareja na hata kukatisha masomo kwa kushuka kwa ufaulu kwa wanafunzi katika majaribio na mitihani mbalimbali. Ndugu washiriki, pamoja na jitihada za serikali katika kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, upatikanaji wa matokeo mazuri wa elimu hutegemea afya aliyonayo mwanafunzi. Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014, nadhani amezungumza vizuri profesa, inafafanua kuhusu upatikanaji wa huduma muhimu katika shule na vyuo, ikiwemo huduma ya chakula bora, maji safi na salama na upatikanaji wa huduma za afya kwa wanafunzi. Pamoja na kuwepo kwa sera hiyo, utoaji wa huduma ya chakula shuleni umekuwa ukitekelezwa katika shule kwa namna na viwango tofauti. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakinufaika na wengine kukosa huduma hiyo muhimu. Mwezi Oktoba 2021, wizara yangu ilizindua mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi wa elimu msingi ili kuweka utaratibu wa kitaifa ambao utawezesha wanafunzi kupata huduma hiyo muhimu.
Naitwa Beatrice Fortunatus Mtembe, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Dodoma, nasoma mchepuo wa PMC. Nipende kwanza kuishukuru na kuipongeza serikali kwa kuweza kushirikiana kujiunga katika huu mfumo wa chakula katika shule. Kitendo hiki ni kizuri kwa sababu kwanza inaweza kumsaidia mwanafunzi kuondokana na changamoto zile za kukosa chakula. Kwa sababu gani? Inamuongezea umakini kwa sababu anakuwa na uhakika kupata chakula anapokuwa katika shule, lakini pia inamuongezea mwanafunzi uwezo wa kufikiria, inamaanisha concentration darasani, kwa sababu mwanafunzi anakuwa na uhakika kwamba muda wowote ukifika muda fulani wa chakula ninaweza kupata chakula. Lakini pia kuwepo na chakula shuleni kunamsaidia mwanafunzi kuwa na mahudhurio mazuri shuleni, na pia kuwepo na chakula shuleni kunamsaidia mwanafunzi kuondokana na tabia za ushawishi kama vile wizi ama kushirika kirahisi katika kupokea vitu mbalimbali kutoka kwa watu ambao wana nia tofauti ambazo mwanafunzi yeye anaweza kutumia katika kufikia ndoto zake. Kwa hiyo nipende kushukuru sana serikali katika kushirikiana na mpango huu mzuri wa kuleta chakula mashuleni.
School Meals Coalition ama muungano wa wadau wa chakula shuleni ni jukwaa ambalo lilianzishwa mwaka jana wakati wa mkutano mkuu wa Food Summit kule New York, kwamba kila nchi duniani ihakikishe itakapofika mwaka wa 2030 wanatoa chakula shuleni. Wanajua faida za mtoto kula shuleni ambazo watoto wamezieleza hapa, lakini wanaelewa pia faida ya kushirikiana nchi zote duniani kuhamasisha utoaji wa chakula shuleni. Kwa hiyo hili jukwaa linahamasisha nchi zote, tajiri na masikini, kusaidiana kuhakikisha mtoto anapata chakula shuleni kwa kuzingatia manufaa ya mtoto kula chakula shuleni, afya yake, lakini usikivu, lakini pia mahudhurio shuleni, lakini pia kuweza kufuatilia kile mwalimu ambacho anafundisha, kwa sababu tumbo linapokuwa tupu mtoto hawezi kujifunza. Kwa hiyo ni jukwaa la kuhakikisha nchi zote duniani itakapofika 2030 kila mtoto anapata angalau chakula kimoja, mlo mmoja shuleni. Na mpaka sasa hivi nchi 59 zimekwisha jiandikisha, na Tanzania leo inaungana na zile nchi 59 kwenye muungano wa wadau wa chakula shuleni.